Shangwe na vigelegele ya Sifaeli vizuri. Weka, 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 weka.
Yes. Yes. 1 2 1 2 1 2. Natamani kusema na wewe hapo ulipo, shauku yangu vile ulivyo ni mpango wa Mungu wepo, ana makusudi na wewe, ndiyo maana upo leo. Hey, unavyojitazama ndivyo ulivyo, ni mpango wa Mungu kwako, ndiyo maana uko hivyo. Wengine wamekufa, hatujui tutaonana lini, wewe uko hai. Wengine wanalia, hawajui wataishi vipi kesho, wewe unakula na kunywa. Wengine wamelazwa, hawajui watapona lini, wewe uko na afya. Wengine wamepoteza baadhi ya viungo vyao, wewe uko vizuri. Basi wewe mama, wewe mama, wewe mama, tukuze Mungu tu. Basi wewe mama, mtwaleta mtoto wa Kenya, tukuze Mungu tu. Vile ulivyo, vile ulivyo, vile ulivyo, kwenye tabu zako, kwenye mateso, kwenye mapito yako, tukuze Mungu tu. Piga Yesu kigelegele kizuri. Bwana, sasa leo nimekuja na kipenzi changu. Nasema nimekuja na my baby yo, my sweetheart, my lotion, my kapeti, my mama. Yuko hapa. Hey. Aha. Ngoja mumuone, ngoja mumuone. Asali ya moyo wangu, sio? Ah, huyo anajisikia baridi. Na ndio tuko kwa madhabahu sasa. Sasa tutafanya nini? Ndio sisi yetu wangu. Unamwonaje? Yuko chonjo. Jana niliwaambia amenifanya naitwa Baba nani? Baba Neema, Baba Angel, Baba Eda, Baba Sevido, Baba Sevia, na bado game inaendelea. Si ndio baby? Si tunaendelea na namba 6. Hey. Amekubali, hata tulikuwa kwa chacha alikubali. Hivi yeye mke wangu ukiona amenyamaza imara yake kakubali. Angeniambia nipe maiki niseme hapana, hapo ningesema amekataa. Hivi maana yake kakubali. Haleluya. Haleluya. Na niliwaambia jana, ukipata nguvu na nafasi ya kuzaa fyatua watoto. Mambo ya kuzaa kizungu sisi hatutaki. Wewe unataka kufyatua fyatua tu.
Umekula vizuri, umeshiba na mzee fyatua. Hata ukiwa nao 10, 20, kwani shilingi ngapi bwana? Kwani wewe ndio unayewaumba? Anaumba si ni Mungu? Yeye ndo atajua atasoma vipi, anajua atakula vipi, anajua.